Hata ndege akirukaruka sana usihangaike naye. Mara umempopona manati, mara umempopona jiwe, mara umempoposa. Wewe achana naye, mwache arukeruke. Alafu msubiria anaenda kutua kiota gani? Alafu kishajua kashatua kwenye kiota, unafika unaokota kiota kizima kile. Hawa watoto Mudi nishawaambia. Hawa nawafananisha na pombe ya ngomani. Nilisema kama amejichotea wageni halali, tajichotea mashujaa. Tupu tupu nani hapo jichotee. Sasa ni zamu yangu mimi. Tunaona nishajichotea pombe hii. Hii pombe ya ngomani kila mmoja anajidibulia tu shehe. Sasa waambieni, walisema mechi ikisha anaanza kupigana ngumi. Waambieni ulinzi kama kabambe unaoona. Waambie wanaenda kafanya vurugu Bunju. Huu uwanja wa serikali. Vurugu sisi nchi yetu sisi amani. Unaona uongo jamani? Nchi hii kwenye vurugu sisi tushatoka huko. Ukiwa na pira bovu lazima uteseke, ndio watoto wa Mudi. Si unaona hata kuja uwanjani wamesusa watoto hawa bwana. Jamani, nawakumbusha kitu kimoja. Wakati sisi wanabeba misimu minne, uliona sisi tunasusa kuja uwanjani muda wote mpaka tulitembeza bakuli sisi. Kisa tunaisimamia klabu ili ikae wima na mwisho wa siku imesimama wima, ndio sasa tunakula pira winome, pira uyangasule. Sasa wao tumechukua makombe mara tatu, wanaisusia timu, wanasema hawaji uwanjani. Tena mpaka lile sema lingine limesikia lipo Central huko kwa kuhamasishana kuja kufanya vurugu. Jamani, hii nchi amani jamani. Na mimi nilivyoagiza na usalama, anayeleta vurugu kamata, weka keko. Tena mpe kesi ya hudumu uchumi. Unaona wewe kama una
Watu walikuwa wanasema leo mnashinda tena tano leo.
nani, unajua kwa hali aliyokuwa nayo mtoto wa Mudi jamani, muwe na nyinyi muwe mna huruma jamani. Kwa hali aliyokuwa nayo. Alafu ni mbagajue tano jamani. Hivi kama mbili tu sasa hivi unaona mpaka sasa hivi anashindwa kwenda nyumbani kwao. Kwa mpaka sasa hivi anapiga makofi kule. Sasa ningemuomba zile tano zangu nafikiri hali ingekuwaje jamani. Kwa sisi kama Yanga tuliwaambia tunakwenda kuchukua pointi 3 muhimu, tunahitaji kombe tubebe. Na hisi mpaka sasa hivi pointi 58 ndugu zanguni. Kwa hiyo nafasi ya pili tunamwachia yeye na shoga yake. Ila huko juu huko nazidi kupepea mimi. Nafasi ya pili vita ni yani vita kali kweli kweli ya udhabiti wa tupa za mkola kwa Mo Energy. Kwa hiyo vita ni kali kweli kweli pale chini. Ila huko juu huko mimi nasubiri TFF nikabidhi kombe langu. Niwaambie jamani, dakika 90 kamilika nitakuwa na deba deba, tutakuwa napepea kama kumbi kumbi. Sio unavyopepea kama kumbi kumbi. Tuambieni kama hajalizika, waambieni. Angalau ule mgoli waambieni kama hajalizika, waambie waenda kakate rufaa, turudiane mechi hata kesho popote. Jamani, kama nilishinda mechi ya Mwanza kule bila tope bila maji na nimeshinda. Sasa mpuse leo.
Kokotana yule nani wao Wanesta scout wao walisikia bana, walikuwa wanapita mitaa koko kwa wanakotokota wachezaji. Ndio ulipofika hapa sasa ndio imekuwa hivi. Ujue Yanga haibadiliki. Yanga ni ile ile. Yanga ya kucheza na Mamelodi ndio kikosi cha leo. Kwa hiyo hawachomoki. Ukiangalia Yanga walikuwa wanacheza kitu gani? Na wafungulia sasa makabrasha ya ufundi. Yanga walikuwa wanacheza 4-4-2 flat ambao walikuwa wanafunguka, wakirudi wanakuja ukaba wote. Umeona? Hiyo ndio Yanga. Unasikia ile kelele? Kelele ni kwa ajili ya kuandaa ya ubingwa. Leo ndo tumetengeneza zile t-shirt za ubingwa.
Wengine wengi walitegemea labda mtapiga goli zile zile.
Kupiga tano tungewafunga wangekimbiana hawa. Tumeona msemaji wao mwenyewe yule. Kasema kama una roho ngumu njoo uwanjani, lakini kama hauna roho ngumu baki nyumbani. Wamezimia, tumewaona. Kwa ndio hivyo. Yanga tuseme kwa sisi imetupa heshima, imetuheshimisha, haijatuaibisha. Hatuidai Yanga, wachezaji sisi hatuwadai. Sisi tunachodaiwa ni sisi kuja tu uwanjani, hakuna kingine zaidi ya hicho. Ndio. Kwa hiyo ninachoambia Yanga sasa hivi ni bingwa na Guede sasa gari limewaka.
Bado mechi nane kaka, bado mechi nane ujue.
Kazi ni hatari. Haijalishi. Haijalishi sisi. Sisi tunashinda popote. Sisi hatuchagui uwanja, hatuchagui nini. Sisi popote kapotea. Hata sasa hivi wangesema bwana watuletee timu tucheze nao, sisi tunacheza nao. Tunabwaga vizuri tu. Na hii timu ya Simba hata tungeorganize sisi mashabiki wa Yanga B wapi VIP wapi, tungejiorganize, hakuna wa kutufunga.
Ah, shida shehe.
Wasingetufunga. Kweli wewe hii timu ya kutusema wa kututia sisi?
Ndio yenyewe chupu chupu wewe.
Chupu chupu wapi? Wewe umeona kazi ya Aziz Ki. Master angekuwa na ule mwanamuita Brain Master Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane.
Dakika 10 za mwisho mlikuwa kimya kabisa.
Sio kimya. Unajua kimya kingi, ujue unakuwa kuna mambo fulani unayaandaa.
Mliingia ubaridi.
Umeelewa? Ukiona Kobe kainama, ujue anatunza sheria. Akitunga sheria inapotoka pale inakuwa ni hatari. Kama
Nani man of the match kwako leo?
mimi Yanga nzima.
Yeah.
Yanga nzima. Hamna, yani wote wachezaji wamecheza vizuri, wameperform. Ila kwangu mimi naenda kumuita Valery Haucho, yule dokta, kweli ameitwa dokta, anastahili dokta. Asanteni sana.